إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuelekeza swala na salam kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa kwanza kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, waqi'ul umma alimun, waqi'ul umma alimun. Ndugu zanguni katika imani, hali halisi ya umma wa Kiislamu alimun, ni uchungu. Hali halisi ya umma wa Kiislamu ukiangalia vizuri, alimun, inatia uchungu. Hali halisi ala wajhi alkhusus ya watu wa sunna katika mji wetu wa Mwanza, alimun, unatia uchungu. Hali halisi ya watu wa sunna katika mji wetu wa Mwanza, alimun, unatia uchungu. Watu wa sunna Mwanza ndio walikuwa ni kioo, watu walikuwa wakiwaiga kwa mazuri yao, watu walikuwa wakiwaiga kwa jitihada zao, watu walikuwa wakiwaiga kwa kutatua matatizo yao, watu walikuwa wakiwaiga kwa umoja wao, kwa kushikamana kwao. Inakasatil umur, mambo yameenda ndivyo sivyo, sio wale tena, wamekuwa ni tofauti. Aqida moja, manhaji moja, hawaelewani. Sio hawaelewani kwa sababu ya aqida, hawaelewani kwa sababu ya mambo binafsi. Wanayaingiza paka katika aqida, wanayaingiza paka katika sunna, wala hawakupaswa kuwa hivi. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani, na nyinyi ni mashahidi na mnafahamu hii aya vizuri. Allah tabaraka wa taala anasema, Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, nyote shikamaneni katika kamba ya Allah tabaraka wa taala, Qur'ani, Sunna. Sisi sote tushikamane hapo, wote tushike Qur'ani, wote tushike Sunna. Kama tuna matatizo yetu, wa'tasimu bihablillah, tutahukumiana kwa Qur'ani na Sunna. Wala tafarraqu, wala msifarikiane, wala msikatane mapande, wala msiwe na vikundi vikundi. Ahlu sunna wal jamaa tuko hivi, hatujakatana, hakuna vikundi, yule na kikundi chake na yule na kikundi chake na yule na mwingine na yule na mwingine. Hawa hawasemezani na hawa na hawa wasemezani na hawa, hawasikilizani. Tatizo nini? Mmetofautiana aqida ahlu sunna wa Mwanza? La hasha wa kalla, hawajatofautiana aqida, aqida yao ni moja, manhaji yao ni moja. Mko wapi? Sote tunalaumiwa katika hili, watu wa Mwanza. Hakuna ambaye anatoka hapa, wote tunalaumiwa. Kila mmoja amechangia hii hali tuliyokuwa nayo kwa nafasi yake. Msemaji amechangia kwa nafasi yake, mdhamini amechangia kwa nafasi yake, msikilizaji amechangia kwa nafasi yake. Hii hali tuliyokuwa nayo, ndugu zanguni, tunatakiwa tutoke, sio hali nzuri, imetufikisha pabaya. Ndugu zanguni katika imani, tunatakiwa tuwe pamoja, tuongee lugha moja, tutetee suna yetu pamoja. Hakuna ambaye yuko salama. Mimi na matatizo yangu, naona matatizo yangu yako, matatizo yangu yasiwe ni sababu ya kuiacha sunna ipondwe mawe, watu waichezee. Tusikae pamoja kujadili sunna tufanyeje? Mbona mambo yamebadilika kiasi hiki? Haiwezekani tukaendelea na hali hii, ndugu zangu katika imani. Lazima tubadilike, lazima tubadilike. Imamun wa maamum, kiongozi na anayeongozwa, tukubali kubadilika sasa. Hali imefika sio nzuri kwa kukatana mapande, ndugu zangu katika imani. Na Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani ajajalia Waislamu kuwa ni wenye kukatana mapande, wawe makundi makundi. Hii sio sifa ya Waislamu. Hii ni sifa ya watu wawili, sifa ya makafiri na sifa ya munafiqun. Munafiqun ndiyo anakatana mapande na makafiri ndiyo anakatana mapande, lakini sio Waislamu. Tena Waislamu wenyewe ni katika ahlu sunna wal jamaa, wanaijua vizuri Qur'an, wanajua vizuri sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanajua vizuri menendo ya maswahaba na waliotangulia, ni jinsi gani walikuwa pamoja, wanaogopa kukatana. Leo ahlu sunna wal jamaa wa Mwanza tumeiga sifa za makafiri na munafiquna, waliyadhu billah. Ndugu zanguni katika imani, Allah tabaraka wa taala anasema wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wala msiwe kama wale wa makafiri wale farraqu dinahum, wamefarikiana katika dini yao, wamekatana mapande katika dini yao, hawasikilizani. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kikundi kinafurahi kwa yale waliokuwa nayo. Ahlu sunna huyu ana kikundi chake, wanafurahi wenyewe kwa yale waliokuwa nayo. Kile kikundi kingine wala hawakiangalii, hata kikipata matatizo katika dini na kutetea sunna, Ili mradi si kikundi chake, hata kusema anaweza asiseme. Na huyu ni ahlu sunna na anatetea sunna, anatetea manhaji iliyokuwa sawa sawa. Maadamu hayuko katika kikundi chake, hayuko tayari hata kumwambia dhalim ya dhalim, acha dhulma. Hatuwezi kufika kwa namna hii, ndugu zangu, hatuwezi kufika kwa namna hii. Allah tabaraka wa taala anatuambia innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote sisi ni ndugu, sisi ni ndugu. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akipiga mfano wa undugu wa Kiislamu, ni jinsi gani tuwe kwa kukurubisha fikra zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, udugu wa Kiislamu, udugu wa aqida moja, Mtume kaupigia mfano wa vitu viwili. Kampigia mfano wa albunyan wal jasad. Albunyan ni kama jengo. Sisi Waislamu, sisi ahlu sunna, undugu wetu na umoja wetu ni kama jengo. Usidhanie hili dirisha hili halina umuhimu, lina umuhimu sana sisi kuwemo humu ndani. Endapo likizibwa, basi hatuwezi kukaa kwa furaha. Kila kitu katika jengo kina umuhimu wake, na ndiyo Uislamu ulivyo, na ndiyo tunatakiwa tuwe hivyo ahlu sunna wal jamaa. Kila mmoja na umuhimu wake. Usidhanie utakaa peke yako na kikundi chako ukadhania uko salama. Hauko salama maadamu ukiwaona ahlu sunna wenzako kuwa hawafai, wewe ndio unafaa. Maadamu ukiwaona ahlu sunna wenzako kuwa hawafanyi harakati ya sunna isipokuwa wewe unafanya harakati ya sunna. Maadamu ukiwaona ahlu sunna wenzako kuwa wale wamepotea ila wewe ndio uko sawa sawa, usidhanie kuwa wewe utakuwa sawa sawa. Hauko sawa sawa. Sisi wote tunategemeana. Mwanawazuoni anamtegemea yule ambaye anamsikiliza. Mwenye pesa naye ana thamani yake na ana nafasi yake katika kuendesha dini, naye ana nafasi yake. Pesa naye ana thamani yake na ana nafasi yake katika kuendesha dini, naye ana nafasi yake, ni lazima aitumie. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru biwahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zanguni katika imani, ahlu sunna wa Mwanza, tulipofika sipo. Umefika muda sasa turejee katika manhaji iliyokuwa ya kisawasawa. Turejee katika manhaji iliyokuwa ya kisawasawa. Tuwe pamoja, tushikamane pamoja. Naam, wote hatuwezi kuwa katika kituo kimoja, haiwezekani wote tukakaa kwenye kituo kimoja. Lakini hapa kuna ndugu yangu, lazima niseme ni ndugu yangu. Uhuru kuna ndugu yangu, Rufiji kuna ndugu yangu, msikiti wa Ijumaa kuna ndugu yangu, Mabatini kuna ndugu yangu. Maadamu yuko katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa ni ndugu yangu. Nitaumia pale atakapoguswa na nitafurahi pale atakapofurahi. Ndiyo tunatakiwa tuwe hivi ndugu zangu katika imani, na ndiyo Uislamu unatutaka tuwe hivi. Ndiyo maana Uislamu ukaziba mianya yote ambayo inaweza kuwa ni sababu ya Waislamu wao kwa wao kugombana, ikaziba mianya hiyo. Na sisi ni lazima tuzibe mianya hiyo, turejeshe umoja wetu watu wa sunna. Imefika mtu wa sunna hana thamani, vya wana sunna havina thamani. Watu ambao nyuma walikuwa wanaogopa sunna, wanaogopa mali za watu wa sunna, hawawezi kuzisogelea kwa aina yoyote. Leo hizo mali zimekuwa ni nyepesi kwa wao kuzichukua, ni wepesi kuwasonkola watu wa sunna. Sababu ni nini? Sababu ni sisi wenyewe tumewapa nafasi hiyo.
Tumekatana sisi wenyewe, tunanyosheana vidole sisi wenyewe, tunachukiana sisi wenyewe, tunagombana sisi wenyewe. Ukiuliza ugomvi na chuki na nini na nini, hakuna hata mmoja labda amechukiana katika dini, hayupo. Tumechukiana katika mambo ya kidunia tu. Imepelekea leo sunna Mwanza kuonekana ni kitu ambacho hakina thamani. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala kuficha mianya ya namna hii ya watu wasiweze kugombana wakabaki pamoja, na sisi ni lazima sasa tuelekee huko, irudi nguvu yetu tuliyoipoteza. Tumepoteza nguvu jameni, tumepoteza hali yetu, tumepoteza haiba yetu, tumeipoteza kwa vitu ambavyo havina thamani. Tunavishikilia vitu ambavyo havina thamani. Hakuna ambaye yuko sawa sawa, sote sisi ni wakosefu. Lakini nikikukosea katika jambo la kibinadamu la hali ya kawaida, isiwe ni sababu ya kukatana katika jambo la dini. Huo sio Uislamu huu. Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Hizi ni sababu za sisi kukatana. Suu dhanni, tunadhaniana vibaya. Mtu anamdhania mtu vibaya tu. Shekhe akitoa khutba anaona kuwa amenikusudia mimi, anamdhania vibaya. Dhannu bil mu'minina khaira, wadhanieni watu kheri. Tuondoshe dhana mbaya kwanza, sisi kwa sisi tudhaniane vizuri, tutafutiane udhuru. Kweli mimi na ndugu yangu tulikuwa hatuko sawa, labda mimi ndio nina makosa, sikumuelewa vizuri. Tafuta udhuru, rudi kwa ndugu yako ambaye mko nao katika manhaji moja. Muanzie hapo ndugu zangu katika imani, tuanzie hapo. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane. Kikundi hiki kinasengenya kile, kinasengenya kile, tunazidi kujazana chuki. Tumesengenyana sana, tumesemana sana. Sasa ndugu zanguni, ifike kipindi kuwa imetosha, kichapo tunachokipata kimetosha, basi tena tuanzie hapa. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita. Tuvunje vikundi, tuache kusengenyana. Na nyinyi maamuma msituletee sisi mambo, msituletee fulani anasema hivi, fulani anakusemea hivi, fulani anasema hivi. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Msiwaletee masheikh maneno maneno ya uongo, msiwaletee. Tumechoka kukatana, tumechoka kupigana, tumechoka kuonyesheana vidole, tumechoka. Mtusababishie hivyo. Tumechoka kupigana, tumechoka kuonyesheana vidole, tumechoka. Mtusababishie hivyo. Tumerudi kukaa safu moja kuinusuru sunna katika mji wetu. Ndugu zanguni katika imani, Ahlus Sunna wa Mwanza tumekuwa ni madhalili kama takataka vile. Yoyote anaweza kutufanya vyovyote anavyofikiria. Unadhania ni nini? Unadhania ni sababu sisi wenyewe. Tuwe pamoja, siri zetu ziwe siri za Ahlus Sunna. Ndiyo maana miaka 5 nyuma, wakati wa Sheikh Jabir rahimahullah, sunna ilikuwa ina nguvu Mwanza, bid'a ilikuwa haina nafasi Mwanza. Watu wa sunna walikuwa wana nguvu, walikuwa ni wamoja. Lakini nini kimetupata watu wa sunna Mwanza? Magomvi ya kugombania shilingi 2-3 imepelekea leo tuwe namna hii. Kweli watu wa Mwanza, Na nyinyi maamuma mko nyuma. Hasha wakala, hatuwezi kwenda hivyo. Ni lazima tubadilike. Msiri wetu ni ahlu sunna wal jamaa, na wala tusikimbilie kumpa siri yetu mtu ambaye sio ahlu sunna wal jamaa. Na hili ndiyo limetufikisha hapa, kuona nusura yetu. Kikundi chako unakiona ni dhaifu, ni nini ni nini, unaona uachane na watu wa sunna wenzako, ukimbilie kikundi cha watu wa bid'a, watu wa maulidi, watu ambao hawajui sunna, watu ambao wanapiga vita sunna. Unadhania huko ndio utapata nusra? Hasha wakalla, unaenda kuizika sunna huko. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim. Msiwafanye wale ambao si katika nyinyi wasiri. La ya'lunakum khabala, hawakutakieni kheri hao. Hao ambao sio katika nyinyi tunawakimbilia na kudhania tutapata nusra huko. La ya'lunakum khabala, hawakutakieni kheri nyinyi. Waddu ma anitum, Allah anasema waddu ma anitum, wanafurahi sana na wanakwenda mbio sana, wanafurahi mkipatwa na vitu vyenye kuwadhulu, kuwaumiza, kuwawekea uzito. Mkipatwa matatizo watu wa sunna, unawaona wenyewe wanafurahi. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, bughdha zimedhihiri katika ndimi zao. Wama tukhfi suduruhum akbar, na yale wanayoficha katika vifua vyao ni makubwa zaidi. Msidanganywe na umoja wa jahazi ya Nuhu, kuwa tukisema hivi sisi hatutaki umoja wa Kiislamu. Tunapenda sana umoja wa Kiislamu, lakini umoja uwe katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umoja wetu sisi ahlu sunna unatutosha sana kuliko kuwa na umoja wa watu washirikina, watu ambao hawajui sunna, watu ambao wanamsingizia Allah tabaraka wa taala uongo, watu ambao wanamsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Hawa hatuna haja na umoja wao. Sisi tukishikamana kisawasawa, hakuna mwenye kututoa biidhnillahi almaula. Tusiende kwa hawa, tusimamie dini yetu kisawasawa, tusimamie sunna zetu kisawasawa, tuwe tuna uchungu ya kisawasawa. Mwana sunna aliyopo Igogo akiguswa ni jasadi, ni kiwiliwili changu kile, na mimi nimeguswa. Mwana sunna ambaye yuko Ukerewe akiguswa, lile ni jengo langu lile, likibomolewa kule na mimi hapa nitabomoka. Ndio tunatakiwa tuwe hivi wana sunna. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, lazima tuisimamie haki kuwa ni haki na tuilinde haki hii na sunna hii kwa nguvu zote, na tuanzie hapa. Kama kulikuwa kuna watu ambao wana vikundi wana sunna, hemu tuanzieni hapa. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, na nyinyi mnaiona hali ni mbaya, tutaporwa vyote. Usidhanie ni yule tu ndo anayeporwa, akimalizwa yule utakuja kwako wewe, na wanasuna wengine watanyamaza. Atasalimika nani na tatizo hili? Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani surati Al-Anfal aya ya 46, anasema wa atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Mtiini Allah na mumtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tanaza'u, wala msizozane mkakatana mapande. Nyinyi watu Waislamu ahlu sunna wal jamaa, msikatane mapande, kila mmoja akamwona mwenzake hafai, hali ya kuwa akida yetu ni moja. Tukafurahi mwenzetu akipatwa na tatizo, mtu anafurahi kwa sababu walitofautiana katika mambo ya kidunia tu, lakini mwenzake kapatwa tatizo la kidini, sunna inataka kwenda kuanguka pale, yeye anafurahi, mwache, si alijifanya mjanja. Unadhania wakisha muondoa pale wewe umebaki salama? Fatafshalu, mtaferi nyinyi. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu imeondoka.
Billahi alaikum, nguvu ya watu wa sunna imeondoka kwa magomvi ambayo tumeishi nayo miaka mingi, ambayo hayana faida na sunna, hayana faida na Uislamu. Kabla ya magomvi na kukatana mapande, kulikuwa kuna misikiti vijijini huko ina madai, inaendeleza harakati za kisunna. Angalia sasa hivi ile misikiti yote haina walimu, haina madai, watu wafundishwi Qur'ani, watu wafundishwi chochote kile, vijiji vimekufa. Sisi bado tu tunakazania kukatana mapande. Waumini, msituletee maneno, tunaombeni msituletee maneno. Tuacheni jamani, tuacheni, tuleteeni maneno ya kujenga, msituleteeni maneno fulani anasema hivi. Hapana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa aqimis salah.